Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, macho ya Rais William Ruto kwa ground. Tuko ndani ya chama kubwa, chama cha UDA, chama ambayo inatawala nchi. Mimi leo nitaingia kwa mada ya West, na mimi ni Mluya, lakini wananchi, wacha niwaambie, sisi watu tunatoka Western. We have two people who are leading Western and are so stupid. Mimi ndasema ukweli, hawayuko UDA, kwa hivyo naweza ongea vile nataka. Mwingine ako ANC, mwingine ako 4DK. Mimi nataka kusema hivi, kusema ukweli, Natembeya alikuwa anasema ukweli. Moses Masika Wetangula wakiwa na Musalia Mudavadi wamefanya watu wa Western kweli umaskini. Ukiangalia mtu kama Moses Masika Wetangula, mtu anaendesha chama inajiita Ford Kenya, iko na MP watatu. Ukiangalia Musalia Mudavadi, ANC iko na MP mmoja. Nyinyi mkiangalia hata huyu Rais William Ruto sasa aliwafanyia tu favor kuwapea kiti, sababu hata Rais William Ruto akiamua kutoa Wetangula hakuna mahali atapeleka Ruto. Nani atatetea Wetangula kusema ukweli? Hakuna. Na mimi ndio nilikuwa ninasema hivi, watu wa Western, imefika wakati kuweza kukuja pamoja na kutoa hii watu wawili waende nyumbani.
Ah, hiyo nguo ye.
Sababu ya nini mimi nasema hivi?
Neno kidogo.
Enda piga nguo pasi kwanza. Enako sawa. Usishike, ongea.
Ah, wewe ongea.
Deno, thank you Mr.
Yes.
Speaker kunipatia fursa hii.
Na upige shati pasi.
Ile kitu nataka niambie Deno, ndugu yangu, ni vibaya sana kutusi viongozi wetu,
Ndio UDA na kaanga aje. Bwana.
kutusi Musalia Mudavadi na kutusi
Bwana tusi Mudavadi.
Order, order.
Masika Wetangula. Nataka nikuambie hivi, unasikia? Wetangula na Mudavadi waliambia jamii ya Mulembe ipige kura wapi? Kwa UDA, si ndio? Walipiga huko? Hawakupiga huko. Kwa hivyo Moses, listen, my question is here.
Nani, what is your question? What is your question?
Bwana, bwana.
Point of correction is here. Unasikia? Moses Masika Wetangula and Wycliffe Musalia Mudavadi waliapply kazi kwa serikali ya Kenya with their papers.
Not as a community.
Not as a community.
Rudishia ng'ombe shati.
Thank you very much.
Rudishia ng'ombe shati ikule.
Sasa wananchi, nataka munisikie. Na mimi nimesema hivi.
Bwana Deno. Bwana wewe, usiconfuse Deno. Deno alikuwa vizuri sana.
Eh, bwana.
Wewe unatuambia tu Deno amesema nani ako ANC? Huyu mwenye umesema ni nani?
Musalia Mudavadi ako Ford Kenya.
Alikuwa anataka kuonekana kwa TV, umeonekana.
Sasa nataka mimi naongea na watoto kutoka Western. Sababu kwa nini mimi nasema saa hii watu wa Western wako na umaskini? Ukiangalia Moses Masika Wetangula, hebu muende umuitishe usaidizi, hata kusaidia. Na nataka kuambia hivi, kuna kijana, kuna one of the officers who is the bodyguard to Gideon Moi, alikufisha ndugu yake, akapigia Moses Wetangula, akaambia Moses Wetangula, bwana nisaidie, sababu wewe ni mtoto we. Wetangula alimjibu akamwambia ati wewe unafanya kazi kwa wenyewe, and he's a leader. That's why I'm saying this, na nitasema hapa, mimi siogopi mtu, naogopa Mwenyezi Mungu.
Uogopi Raila, uogopi Raila.
Nasema hivi, Raila Odinga ako ndani ya UDA, sasa tumepea kazi.
Wewe.
Sasa mimi nataka kusema namna hii. Imefika wakati watu wa Western kuweza kurealize who is a leader and who is not a leader. Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, they only use the name of the community to get power, but they are not helping the Luhya nation. When I'm saying this,
Leo nimekuunga mkono na kupinganga, lakini leo Manyura alikuombea akili ikakuja kwa akili.
Natembeya is a leader. And I want to tell Natembeya, mtu asikutishe, mtu asikutishe, simama imara.
Bas. Continue, continue.
Sema asijibutu.
Yeah.
Sababu kuna kitu nataka kusema hapa, sababu watu wa Bungoma na watu wa Trans Nzoia, Wetangula amekuwa ati anaenda Trans Nzoia kutishia Natembeya eti atalala huko. My friend, nataka kuambia watu wa Trans Nzoia, msikubali Moses Wetangula hata kidogo, sababu hata Bungoma yeye ni speaker, atasaidia watu wa Bungoma. In fact Moses Masika Wetangula amekuwa akichukua magavana kuwa hostage. Ati anaambia gavana wa Bungoma Ken Lusaka eti
Leta uji. Huyo mama ako wapi? Fungua hapa njia. Fungua njia hapa.
usipofanya hii kitu Usipofanya hii kitu hautafanya hii.
Leta uji.
Maendeleo in Bungoma hakuna sababu ya Moses Masika Wetangula.
Ngoja kunywe uji.
Na mimi kama kijana, mimi kama kijana,
Tulia, tulia. Ngoja kunywe uji. Leta uji.
Wacha aongee, wacha aongee.
mimi kama kijana,
Hutaki uji.
Ah, wacha aongee.
mimi kama kijana,
Leta uji mama uji.
Acha amalize, unakuwa
Tunataka uendelee.
mimi kama kijana wa Bungoma na kama kiongozi ambaye anakuja hivi karibuni kule Bungoma, nataka kuambia watu wa Bungoma, msikubali Moses Wetangula tena. Amesumbua Bungoma, hakuna maendeleo.
Mpe njugu.
Na sisi kama vijana, mimi nataka kuambia Kingpin wa Western,
Akimaliza nenda.
Eh.
Kingpin wa Western lazima atakuwa kijana.
Agombo thiringinyi.
Nani?
Hatuwezi kubali mtu amefikisha 60, amefikisha 70 years, Musalia Mudavadi amefikisha 80 years, wanaendelea kusumbua watu wa Western.
Sinu, ni nuru, ni nuru. Sema nuru.
Saa hii mimi nataka kusema hivi, Kingpin wa Western, watu wanisikize, watu wa Western.
Ni nuru.
Huyu Cleophas Malala ni kijana anaweza.
Kwenda.
Na mimi wacha niwaambie, Cleophas Malala kijana ambaye ataweza
Wewe danganya.
Wewe.
kukuunganisha Western mzima.
Hawezi danganya watu.
Saa hii sisi kama vijana tumfuate kijana mwenzetu anaitwa Cleophas Malala.
Tai imeisha. Imeisha. Ah, ah. Ni mimi.
Kuna swali.
Ah, ah, mimi ndio nafuata.
Wanatuachana.
Niko na swali.
Namba 3.
Namba 4 ni mimi.
Sasa mimi nataka kumaliza.
Kuna swali.
Nataka
Sawa. Ah, ah, swali hiyo jamaa imeisha bwana.
Nauliza Deno. Nauliza Deno. Deno amesema
Wewe umetoa gini kwa mdomo ya ng'ombe.
Mudavadi ni mzee, nakubaliana na wewe. Wetangula ni mzee, nakubaliana na wewe. Hawajasaidia Western, nakubaliana na wewe. Cleophas Malala, tuwaambie, waambie hii flow kwa sababu hii ujumbe itafika Western na itamfikia.
Asante.
Ambia flow ya Waluhya ama jamii ya Waluhya ya kwamba unataka Cleophas Malala akuwe kingpin wa Waluhya kwa sababu amefanya hii na hii na hii.
Malala ni Jaluo kwanza.
Asante. Moshi usinisumbue.
Malala ni mtu wetu.
Kwanza Malala ni omondi.
Eh, Malala ni Jaluo.
Yes, haya.
Asante.
Malala ni mtu wetu. Eh.
Wacha swali jibiwe.
Niruhusu nijibu. Wacha niwaambie watoto wetu kutoka Western. Kusema ukweli, mtu wa kwanza kutuonyesha direction ya serikali alikuwa Cleophas Malala.
Ai,
Na tukaingia kwa hii serikali, saa hii akachukua Moses Masika Wetangula akatupa huko. Musalia Mudavadi akatupa huko.
potea wewe.
Mimi wacha niwaambie kusema ukweli. Saa hii lazima tutafute kijana ambaye ako na akili. Hata watu wa Kikuyu saa hii wanatafuta kijana, watafute watu wazee.
Wewe hujiamini, wewe hujiamini,
Na mimi nataka
Namba 4, namba 4.
wewe hujiamini.
kuwaambia hapa, Cleophas Malala anaweza kuchukua Western mzima akaweza kusaidia watu wa Western.
Eh, namba 5 bwana. Mimi namba 4. Mimi ndo namba 4 bwana.
Mwache kushinda hapa Cleo hawezi.
Mimi ni namba 4 bwana.
Cleo ako sawa kabisa.
Peana mic.
Kuja nikubaie uji.
Nenda huko.
Leo nakubaia uji.